Na uzito wa jambo lenyewe, nitaomba nisome neno kwa neno, nitaonyesha mifano pale itakapohitajika na nitafafanua kidogo pale itakapohitajika, lakini nitaomba kimsingi nisome neno kwa neno. Kwa hiyo hamtahitaji kuhangaika kuandika isipokuwa pale ninapo divert kidogo. Maazimio ya kikao cha dharura cha Kamati Kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kuhusu hatua za kinidhamu dhidi ya wanachama Zitto Zuberi Kabwe, Dr. Kitila Mkumbo na Samson Mwigamba. Utangulizi. Kamati Kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA ilikaa kikao cha dharura ili kupokea, kujadili na kuamua juu ya utetezi wa mashtaka ya ukiukaji wa katiba, kanuni na mwongozo wa chama yaliyokuwa yanawakabili aliyekuwa naibu katibu mkuu Zitto Zuberi Kabwe, aliyekuwa mjumbe wa kamati kuu Dr. Kitila Mkumbo na aliyekuwa mwenyekiti wa chama mkoa wa Arusha Samson Mwigamba. Kikao hicho cha dharura kilifanyika Dar es Salaam kati ya tarehe 3 na tarehe 4 Januari 2014. Kabla ya kuanza kwa kikao, kamati kuu ilipokea taarifa kwamba Zitto Zuberi Kabwe amefungua mashtaka dhidi ya CHADEMA katika Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dar es Salaam. Aidha, kamati kuu ilijulishwa kwamba Mahakama Kuu imetoa amri ya zuio la muda ya kuizuia kamati kuu au chombo kingine cha chama kutokukaa, kujadili na kuamua swala la wanachama wa Zitto Zuberi Kabwe. Kutokana na amri hiyo ya Mahakama Kuu, kamati kuu haikujadili na kuamua juu ya mashtaka dhidi yake. Mashtaka yenyewe, watuhumiwa wote watatu walishtakiwa jumla ya mashtaka 11 yanayohusu ukiukaji wa vifungu mbalimbali vya katiba ya chama, kanuni za uendeshaji kazi za chama, kanuni za kusimamia shughuli, mwenendo na maadili ya wabunge wa chama na mwongozo wa kutangaza kusudio la kuwania nafasi ya uongozi kwenye chama, mabaraza na serikali. Mashtaka yote yalitokana na watuhumiwa kuandaa kile kinachoitwa mkakati wa mabadiliko 2013 kama ifuatavyo. Nyaraka zote hizo ziko ndani ya waraka mkubwa huu uliowasilishwa kwa kamati kuu. Hapa kuna hati ya mashtaka, hapa kutakuwa na majibu ya mashtaka hayo, na hapa kuna waraka mkubwa mabadiliko, waraka wa mabadiliko 2013. Huu ndio waraka ulioenda mbele ya kamati kuu. Mashtaka ni kama ifuatavyo. La kwanza, kukashifu viongozi wakuu wa chama, yaani mwenyekiti wa chama taifa Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe mbunge na katibu mkuu Dr. Wilbrod Peter Slaa. Pili, kutokuwa wa kweli na wawazi kwa kushirikiana na vikundi vya majungu kwa kuanzisha na kuratibu mtandao wa siri ulioitwa mtandao wa ushindi nje ya utaratibu wa chama ili kumwezesha Zitto Zuberi Kabwe kutwaa nafasi ya mwenyekiti wa chama taifa. Tatu, kutoa tuhuma za uongo dhidi ya viongozi wa chama na bila kupitia vikao halali vya chama kama inavyotakiwa kwa mujibu wa katiba. Nne, kujihusisha na vikundi vyenye misingi ya ukabila, udini na ukanda vyenye makusudi ya kubaguana ndani ya chama na miongoni mwa jamii. Tano, kujihusisha na vikundi na vitendo vya kuchonganisha au kuzuia migogoro ndani ya uongozi wa chama na wanachama wake. Sita, kuandaa na kutekeleza mpango wa kugombea nafasi ya wenyekiti wa chama taifa bila kutangaza kusudio la kufanya hivyo kwa mujibu wa mwongozo wa chama. Saba, kutengeneza makundi na mitandao haramu ya kuwania uongozi ndani ya chama kinyume cha mwongozo wa chama. Nane, kuwachafua viongozi na wanachama wenye nia au kusudio la kugombea nafasi ya mwenyekiti wa chama kinyume cha mwongozo wa chama. Tisa, kujihusisha na upinzani dhidi ya chama na makundi ya majungu ya kugonganisha viongozi na wanachama wakati wa uchaguzi wa chama. 10, kukashifu chama na viongozi wa chama nje ya bunge kinyume cha kanuni na maadili ya wabunge. Na 11, kuchochea mgawanyiko ndani ya chama kinyume cha kanuni za maadili ya wabunge. Sasa kwenye nyaraka mtakazopata baadaye za hati ya mashtaka mtakuta na maelezo ya mashtaka ni yapi. Utetezi wa watuhumiwa. Wanatoa kifupi, lakini details ziko humo ndani. Utetezi wa watuhumiwa. Watuhumiwa wote walijitetea kwa maandishi. Zaidi ya utetezi huo wa maandishi, Dr. Kitila Mkumbo na Samson Mwigamba waliitikia wito wa kamati kuu wa kujitetea kwa mdomo mbele ya kamati kuu. Hata hivyo, siku ya utetezi ni Dr. Kitila Mkumbo peke yake aliyejitokeza kwenye kamati kuu na kujitetea kwa mdomo. Katika utetezi wake wa maandishi, licha ya kukiri kushiriki katika maandalizi ya kile kinachoitwa mkakati wa mabadiliko wa 2013, Dr. Kitila Mkumbo, kama ilivyokuwa kwa Samson Mwigamba, alikanusha na kukataa tuhuma zote za kukiuka katiba ya chama, kanuni zake na mwongozo wa chama. Kwa maneno yake mwenyewe, Dr. Kitila Mkumbo alikanusha kila tuhuma moja moja na kwa ujumla wake dhidi yake, na kwamba mashtaka hayo siyo ya kweli na kuvunja katiba na hakuvunja katiba, kanuni wala mwongozo wa chama. Aidha, licha ya kukiri kwake katika kikao cha kamati kuu ya Novemba mwaka jana kwamba walioshiriki kuandaa mkakati huo ni pamoja na mtu anayejulikana kama M2, mara hii Dr. Kitila Mkumbo aliambia kamati kuu kwamba waraka husika ulikuwa ni wa siri na haukuwahi kusambazwa wala kushirikiana wala kushirikisha wanachama au viongozi wa CHADEMA isipokuwa mimi binafsi na Samson Mwigamba, na nukuu. Vile vile, ijapokuwa katika kamati kuu ya Novemba mwaka jana Dr. Mkumbo alidai kutokumfahamu kabisa M2, mara hii aliambia kamati kuu kwamba anamfahamu fika M2 lakini hayuko tayari kumtaja mbele ya kamati kuu hadi atakapowasiliana naye. Ushiriki wa Zitto Zuberi Kabwe katika mkakati wa mabadiliko. Itakumbukwa kwamba katika kikao cha Novemba 2013 Dr. Kitila Mkumbo na Zitto Zuberi Kabwe walikataa kata kata kuhusika kwa Zitto Zuberi Kabwe katika maandalizi ya mkakati wa mabadiliko. Aidha, Zitto Zuberi Kabwe alidai mbele ya kamati kuu kwamba alikuwa ameusikia mkakati huo kwa mara ya kwanza kwenye kamati kuu na amerudia kauli hiyo mara nyingi na hadharani tangu avuliwe nafasi zake za uongozi. Hata hivyo, wakati wa mahojiano na wajumbe wa kamati kuu, Dr. Kitila Mkumbo alikiri kwamba yeye na waandishi wenzake wa mkakati walimpa Zuberi Kabwe briefing juu ya mkakati na kwamba alikuwa anaufahamu.
Ukweli huu pia umethibitishwa na mawasiliano ya barua pepe iliyotumwa na Zuberi Kabwe mwenyewe kwa mtu anayeitwa Chadema Mpya 2014 tarehe 27 Oktoba 2013, karibu mwezi mmoja kabla ya kikao cha kamati kuu ya Novemba iliyowavua madaraka. Zaidi ya hayo, baada ya kuonyeshwa waraka wa chama juu ya mabadiliko ya katiba ya chama uliotumwa na aliyekuwa naibu katibu mkuu wa chama wakati huo Shaibu Akwilombe Julai 2006, unaothibitisha kwamba mabadiliko ya katiba yaliyoondoa ukomo wa uongozi yalifanywa kwa uwazi na kwa kushirikisha ngazi zote za chama, Dr. Kitila Mkumbo alikataa kata kata kujadili swala hilo kwa madai kwamba tayari walishapeleka malalamiko yao kwa msajili wa vyama vya siasa. Kuhusu tuhuma zao kwamba kuna ufisadi na ubadhirifu wa fedha za chama unaofanywa na mwenyekiti wa chama, katibu mkuu na mkurugenzi wa fedha Anthony Komu, na kwamba taarifa za matumizi ya fedha ni siri ya viongozi hao watatu, Dr. Mkumbo alionyeshwa taarifa mbalimbali za fedha zilizowasilishwa mbele ya vikao vya kamati kuu ya chama ambavyo yeye mwenyewe na Zitto Zuberi Kabwe walishiriki kama wajumbe wa kamati kuu. Nyaraka zenyewe zote ziko moja moja hapa, na anayetaka kuzitazama baadaye, kama anataka kuziangalia tu anaweza kuziona. Hizi ni nyaraka zote za fedha ambazo ziliwasilishwa mbele ya kamati kuu. Aidha, Dr. Mkumbo alionyeshwa taarifa za kibenki zinazoonyesha jinsi michango ya mzee Jafari Sabodo na michango mingine ya watu binafsi zilivyopokelewa na kutumiwa na taarifa zake kuwasilishwa kwenye vikao vya kamati kuu walivyohudhuria yeye na Mheshimiwa Zuberi Zitto Kabwe. Zaidi ya hayo, Dr. Mkumbo alionyeshwa nyaraka za manunuzi ya vifaa vya chama kama vile pikipiki, kadi, bendera na kadhalika, na jinsi ambavyo uamuzi wa manunuzi hayo yalifanywa na kamati kuu ambayo wao wenyewe ni wajumbe na walihudhuria vikao husika. Vile vile Dr. Mkumbo alionyeshwa ushahidi wa maandishi kwamba mwenyekiti wa chama hakuhusika kwa namna yoyote ile katika manunuzi hayo na hakuna karatasi yoyote inayoonyesha saini ya mwenyekiti katika manunuzi ya vifaa hivyo. Aidha, Dr. Mkumbo hakuweza kuthibitisha kwa namna yoyote kwamba Chadema ina mkataba wowote na watu binafsi wanaouza vifaa vya uenezi vya chama, kwa vile kamati kuu ya chama katika vikao ambavyo vilihudhuriwa na Dr. Mkumbo na Zitto Zuberi Kabwe ilikwisha ruhusu wafanyabiashara binafsi kuagiza vifaa hivyo na kuviuza kwa wanachama wanaotaka kuvinunua. Kwenye yote haya, Dr. Kitila Mkumbo hakuwa na lolote la maana la kuiambia kamati kuu. Maamuzi ya kamati kuu. Baada ya kusikiliza utetezi wa Dr. Kitila Mkumbo na baada ya kumhoji kwa kirefu, kamati kuu imeridhika bila mashaka yoyote kwamba mkakati wa mabadiliko wa 2013 haukuwa na lengo la kumwezesha Zitto Zuberi Kabwe kutwaa nafasi ya mwenyekiti wa taifa wa chama peke yake. Mkakati huo ulikuwa na malengo makubwa zaidi ya kukibomoa chama kwa kukichafua kwa wananchi na kuwachafua viongozi wake wa juu kwa kutumia tuhuma za uongo na za ufisadi. Hii ni kwa sababu kwa maoni ya kamati kuu, chama cha siasa ambacho viongozi wake wa juu wanatuhumiwa kwa ufisadi hakiwezi kuaminiwa na wananchi kama tumaini lao la ukombozi. Kamati kuu imeridhika kwa ushahidi wa nyaraka mbalimbali zilizoandaliwa na Zitto Zuberi Kabwe mwenyewe ama na mawakala wake wakitumia vitambulisho bandia katika mitandao ya mawasiliano ya kijamii kwamba mkakati wa kukibomoa chama umeandaliwa na kutekelezwa kwa muda mrefu. Wakati huo ulihusisha pia hujuma dhidi ya chama kwa kuwaengua wagombea wake katika CHADEMA katika chaguzi mbalimbali kama ilivyotokea katika majimbo ya Mpanda Mashariki, Musoma Vijijini na Singida Mjini, ambapo Zitto Zuberi Kabwe alishiriki moja kwa moja. Kwa sababu zote hizo, Kamati Kuu imeazimia ifuatavyo: kwamba kuanzia tarehe ya uamuzi wake, Dr. Kitila Mkumbo na Samson Mwigamba wafukuzwe wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yaani CHADEMA. Na pili, tupo kwenye mkutano wa hadhara, naomba tuache habari ya kupiga makofi. Huu mkutano ni wa waandishi wa habari. Sikujua wenyewe ni kina nani. Nilifikiri leo ni waandishi wote wamejaa, kumbe. Kwa hiyo ningeomba sana sana kama kuna wanachama ambao sio sehemu ya walengwa, naomba tusipige makofi. Pili, kwamba kwa vile Zitto Zuberi Kabwe amekishtaki chama kinyume na matakwa ya katiba ya chama na kanuni zake, na kwa vile Mahakama Kuu imeamuru vikao vyote vya chama visijadili wala kuamua suala lolote linalohusu wanachama wa Zitto Zuberi Kabwe, viongozi wa ngazi zote za chama, wanachama na mashabiki na wapenzi wa CHADEMA popote walipo ndani ya nchi yetu au nje ya Tanzania wasishiriki wala kusaidia kwa namna yoyote mikutano yote ya nje au ya ndani au shughuli nyingine yoyote ya kisiasa itakayofanywa na Zitto Zuberi Kabwe na mawakala wake kwa jina la CHADEMA. Ndugu zangu waandishi wa habari, nilisema nitasoma verbatim, lakini kwa dakika moja tu nataka niwaonyeshe aina ya mambo. Tunayo documents za aina mbalimbali kama tulivyosema. Tumetuhumiwa kwamba Samson Mwigamba mwenyewe amefukuzwa. Tuna barua ya tarehe 5 mwezi wa 12 2011 ambayo Samson Mwigamba aliomba kuacha kazi makao makuu mwenyewe, na process ya kiofisi zikaendelea. Tarehe 7 mimi nikamuuliza DFA, tarehe 13 DFA akatoa comment yake, na baada ya hapo tukampa muda aliyoomba kukamilisha mafaili. Kwa bahati mbaya hakukamilisha kazi aliyokuwa ameomba kuifanya mpaka mwezi Aprili mwaka uliofuata. Ndio sababu ya kuondolewa Bwana Samson Mwigamba. Lakini Samson Mwigamba anaeneza taarifa za upotoshaji kwamba yeye alifukuzwa tena kwa simu, na wenzake wamechukua hadithi hiyo, na Dr. Kitila alipoulizwa juu ya hiyo akasema alimwamini. Kwa hiyo taarifa yake ilichukuliwa katika kuamini. Tuna nyaraka ambazo zinaonyesha Samson Mwigamba alipokuwa makao makuu, akiwa chief accountant makao makuu, yeye ndiye mwanzishaji wa taratibu za kifedha, zinatoka kwake zinaenda kwa mkurugenzi wa fedha, zinatoka kwa mkurugenzi wa fedha zinaenda kwa katibu mkuu. Katika tuhuma zake anasema ni watu watatu tu. Anamtaja mwenyekiti wa chama, anamtaja katibu mkuu, anamtaja Anthony Komu. Hajitaji yeye. Nina ushahidi hapa, hii ni moja tu kati ya nyingi ambazo naweza kuonyesha. Kwa tarehe moja tu aliomba milioni 197 yeye, na process ikaendelea, hakuna saini ya mwenyekiti popote. Iko saini ya kwake, iko saini ya mkurugenzi wa fedha, iko saini ya katibu mkuu, kwa sababu kiutendaji katibu mkuu ndiye muidhinishaji wa yote. Kwa saini ya katibu mkuu utaikuta tu popote, so lazima aidhinishe. Process inarudia pale. Ikishaidhinishwa na katibu mkuu inarudi kwake yeye Samson Mwigamba, kati alipokuwa leo atakuwa accountant aliyoko. Inaenda kuandaliwa cheki, anaiandaa yeye, inapita kwa mtu mwingine, inachekiwa. Cheki ile inakuwa approved, inarudi kwa katibu mkuu kwa signature.
Mahali popote hataji kwamba yeye ni mshiriki wa kujua taratibu zote za chama za fedha. Mtu aliyekuwa jikoni yuko tayari kufanya upotoshwaji, yuko tayari kufanya udanganyifu. Ndio maana tumesema dhamira si kumsaidia tu Zitto Kabwe kushika mamlaka, ni kuibomoa CHADEMA kwa malengo wanayojua wenyewe. Ukishapeleka taarifa ya udanganyifu, ya upotoshwaji kwa nchi nzima kwamba kuna tatizo kwenye fedha, wananchi watakuwa na mashaka na viongozi wao, na matokeo yake chama CHADEMA kitapoteza imani. Kwa maana wananchi watapoteza imani kwa viongozi wao, chama kitasambaratika, na ndicho kitu kinachotokea leo. Ndio maana watu wanaona ule waraka, wanauona kama waraka tu wa kisiasa, wanauona kama waraka tu wa kutafuta madaraka, kwa sababu kuna taratibu za uchaguzi zinaendelea. Lakini malengo ya waraka yanakwenda zaidi ya malengo ya kisiasa. Baada ya kusema hilo la Mwigamba, ili muweze kuona vocha ziko mbalimbali. Mwigamba alikuwa hajui kama kuna account inaitwa account ya wadhamini kwa mujibu wa katiba ya CHADEMA. Kwa mujibu wa katiba ya CHADEMA kuna account inayopokea fedha kabla hazijaenda kutumika, inaitwa account ya wadhamini. Mwenyekiti wala sio signatory, ni wadhamini, hata katibu mkuu sio signatory. Mwigamba aliyefanya kazi hapa anajifanya hajui hilo, anapeleka taarifa za upotoshaji na udanganyifu kwa nchi nzima. Sio kama hilo tu, katika taarifa tulizozisema hapa, muhimu kubwa, mambo yote ya chama kwa maana ya matumizi yote yakiwemo za operation mbalimbali, mathalan operation tunazoenda kama za uchaguzi, chief accountant ambaye kwa wakati ule alikuwa Mwigamba, yeye ndiye alikuwa anasimamia fedha zote za chama katika operation ya Igunga. Hakuna sahihi ya mwenyekiti, hakuna saini ya katibu mkuu, ni yeye ambaye ni chief accountant ndiyo authorizing officer na maofisa wake walioko chini yake. Haya yote Mwigamba hayasemi, yeye anasema mwenyekiti wa taifa amekumbatia mali za chama na fedha za chama.